Naona sijui oya oya hii wapi tena?
Hii tunatoka kwenye ndoa, tulikwenda kuoa huko juu huko.
Mtoka kwenye ndoa hapa. Mlitoka kuoa au ndio mnaenda kuoa?
Tumetoka kuoa, maana tushaoa tena, mzigo tushachukua, tunaenda tupeleka nyumbani, tumeshaondoka nao nyumbani.
Sasa wengine wanaweza wakashangaa kidogo, huku town huko kuna misururu ya magari ya kifahari, lakini nyinyi naona mko na kibajaji chenu, yani kile vipi hii inakuwaje?
Kutokana na hali yetu ya kiuchumi na vyombo vya usafiri huko vilivyokuwepo ndio hivi tunatumia hivi hivi.
Kwa hapa ni full harusi.
Full harusi yani. Tuna full mabendera nini?
Mabendera yakiashiria kwamba leo mwali ameshachukuliwa.
Ndio mwali kama kawaida yani.
Bwana harusi yuko wapi?
Bwana harusi naye ameshatangulia tayari.
Ndio anapita na kibajaji hapa.
Na ile wapita mule.
Na mahali ilikuwa bei gani?
Mahali kule tumepigwa 450,000.
450,000.
Na nusu.
Kwa hiyo hii 450,000 ni kila kitu.
Ni kila kitu.
Na mmeridhika.
Na tumeshalizika na tumelipa, tunadaiwa 85,000.
Kwa nini mmebakiza 85?
Hiyo ndio kawaida, mila za huko, huwezi kulipa hela yote kwa sababu unakuwa unamnunua.
Kwa hiyo 85
Imebaki yani.
Mahari haishi.
kwa nini sasa?
Jua anapotaja mahari afu kama zote kwa kama umemkashifu fulani kwamba alichotoa kila kitoshelezi, lazima nawe uwe muungwana. Kwamba yeye alichotaja inatosheleza na mimi uwezo wa kuilipa kwa mdogo japokuwa nao, lakini lazima nimtunzie heshima mzee mwenzangu. Toa kidogo kingine kinabaki suna.
Kilichobaki ndio heshima yenyewe.
Kilichobaki ndio heshima. Na tunalipa nauli zetu ndani ya ndoa.
Huu ni ujanja ujanja tu, hakuna cha heshima wala nini bwana. Labda mmepungukiwa tu bwana.
Hapana, pesa zipo au?
Pesa ipo. Hebu tuone kibunda.
Katika miongoni mwa waozaji mimi ndo ndugu yangu.
Ngoja tuone kibunda, ngoja tuone kibunda.
Tunadaiwa shilingi ngapi? 80 ngapi?
85.
Kuna shilingi ngapi hapo?
75,000,
75. Hii she haibaki.
Hii laki.
Haibaki change.
Inabaki.
Ni suna.
No, si chukui, nataka kumuonesha tu mtazamaji. Mtazamaji, hapa wanacho kibunda ambacho kimetosha. Wanasema hii 75 ni suna na ni heshima kwa walio huko walikoenda kuoa. Mtazamaji, hivyo ndio anaondoka, ni la kusukuma hilo, lakini ndio linaenda kwenye harusi hilo. Wewe unafikiri kuna faida gani za kuoa?
Faida yangu mimi mojawapo naopata kwamba nikifika hapa kwa shemeji nakula ugali, unaona, nikipata pale mbali, nikipata mtoto safi, hiyo ndio faida mojawapo kwangu mimi.
Asi, na ndoo hiyo nini tena?
Hii hapa na hii kwa ajili yako ni togwa, kwa sababu umekuja hapa kusherehekea pamoja na sisi, kwa hiyo tunakualika, hii ni togwa.
Togo. Togo ni nini?
Tafadhali naomba mniletee kwa kikombe nimsaidie huyu mwenzangu togwa.
Ni nini sasa togo ni nini?
Hii togwa. Hii togwa inachanganya, humu kuna mtama umeokwa. Umeona, baada ya kutoka kuokwa umetokea, unatokeza kimea, baadaye tunabadilisha tunaitwa kimea, tunaenda kusaga pamoja, tunachanganya pamoja na mahindi. Unaona?
Ni tamu sasa. Tamu sana.
Ni tamu sana, onja kwanza, onja onja, usiogope.
Mimi nataka
Usiogope, hatuna corona huku, huku tupo safi, maisha safi, hatuna corona huku.
inalewesha hii.
Hiyo ilowesha, hailewi, haulewi. Hiyo ulewi. Unasemaje mwandishi?
Mzigo umetulia.
Basi safi, mimleta mzigo, mimleta mzigo.
Mtazamaji, mtanifungia kidogo kwenye kachupa. Hivi unafikiri kuna ulazima wa kuoa?
Upo.
Upi?
Eh?
Upi?
Kama usipokuwa maana unakaa hivi hivi bila mke. Kasa ngozi ikichafuka si inabidi ufue na mke wako. Sasa nikipata sababu mimi za kuchafuka nguo zangu kabisa niende mwenyewe mtoni. Kuna mama ambaye wengine ananipita. Inakuwaje? Ndio maana kwamba oh niwe kama mimi. Nikiwa na kilo saa 6 nyumbani napikia tu msasa bila shaka.
Habari yako binti?
Safi, shikamoo.
Maraba, sauti basi kidogo ili watu waweze kusikia. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Kindimba.
Fatuma nani?
Abdalla Kindimba.
Aha, unajisikiaje sasa kuwa katika ndoa na unaanza maisha mapya?
Najisikia faraja kubwa.
Unatuma ujumbe gani sasa kwa mabinti wenzako ambao bado hawajaolewa?
Nawatumia tu waolewe, wakae vizuri kwa mabwana zao kama nilivyoolewa mimi, wakaishi vizuri, wakajenge maisha yao mazuri, ndio hivyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.